Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu katika kipindi makini, kipindi cha mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa nafasi ya kukutana na watu ambao wame experience vitu tofauti katika maisha yao. Sana ni zile changamoto ambazo imekuwa ni ngumu kuzisahau kwa sababu wengine kuna vilio vingi zaidi ambavyo walivipitia kwa namna ambavyo vitu walivipitia, lakini kuna watu ambao mpaka leo tunavyoongea hivi bado hivyo vitu wanaendelea kuvipitia, na ndio mfano mtu ambaye niko naye siku ya leo ambaye unamuona hapa ni kijana, lakini yeye tatizo lake kubwa zaidi ni kuwa yupo kwenye mahusiano na jini, na ilikuwa sio hali ya kawaida ambako aliingia naye katika hayo mahusiano, na mbaya zaidi alivyoingia kwenye mahusiano make alikuwa anakataa. Sasa akaja kuletewa vitu vingi zaidi vibaya ambavyo vimemuumiza na mpaka sasa hivi bado anaendelea kuvipitia. Kwanza alizaa naye mtoto mmoja, lakini pia alikuja akasababisha majanga mengi zaidi, kwa sababu kule kwao Masasi kuna soko liliungua, soko kabisa liliungua kwa sababu yake. Lakini pia kuna mtu alisababisha akafungwa miaka 30 na mpaka leo yuko gerezani kafungwa. Lakini kuna vingine vingi zaidi, kwa mfano aliwahi kuua viongozi wawili wa dini ambao walikuwa wamekwenda kwake kwa ajili ya kumuombea na kumsaidia. Kwa hiyo kuna vingi zaidi ambavyo kavipitia na mpaka sasa hivi bado anavipitia, na kuna ugonjwa ambao mpaka leo bado anaumwa ambao amejaribu kwenda kuutibia imeshindikana, na ni kwa sababu ya huyo mtu yuko mpaka leo. Na kubwa zaidi, huyo mtu akisema aondoke kwake, basi na yeye ndio utakuwa mwisho wake wa kuishi. Kwa hiyo niko naye na tunazungumza naye. Habari yako?
Safi, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Kwa majina kamili kwanza tuanzie.
Mimi kwa majina naitwa Juma Saidi Mtauka. Ni mwenyeji wa wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Na stori yangu, chimbuko langu ni hapo hapo Masasi, lakini nikianza moja kwa moja kuisimulia hii story ni kwamba mimi kabla ya kuzaliwa mama yangu alikuwa hana uwezo wa kupata ujauzito. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuteseka katika ndoa zake tofauti tofauti na kuachika mara kwa mara, akaamua kwenda Kilingeni. Sisi kule kwetu kuna sehemu anapaita Kilingeni, yani sehemu za viongozi wa jadi katika ukoo. Kwa hiyo akaenda kule akapewa dawa. Sasa zile dawa zilikuwa na masharti fulani au kama maagano, makubaliano kwamba bana, ukishapata ujauzito unatakiwa ufanye 1 2 3. Wakawa wamekubaliana na mama pia alikubali. Kwa hiyo baada ya hapo ni kweli kwamba baada ya miezi kadhaa akapata ujauzito mama. Na alipopata ujauzito baba yangu mzazi alikataa. Yaani kiufupi ni kwamba mimi nimelelewa na mama tu peke yake. Kwa hiyo nilivyozaliwa, nilizaliwa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 95 nilipozaliwa. Lakini pia makubaliano ambayo yapo na mimi niliyafahamu vipi, nitaenda kuelezea mbele kwamba niliyafahamu vipi, lakini sasa hivi naelezea makubaliano. Makubaliano gani? Kwamba mtoto akizaliwa atakuwa ni mali ya Kilinge na sio mali yake yeye. Maana yake yeye atakuwa anamlea, lakini majukumu yote kuanzia kupewa jina mpaka mambo mengine, chakula anakula nini, maelekezo yote atayapata kutoka kwenye Kilinge, kwa viongozi wa Kilinge. Lakini pia ikawa imetabiriwa kwamba baada ya kuzaliwa mtoto itabidi aje kuwa kiongozi mkuu wa Kilinge kile kwa miaka ijayo. Kwa hiyo kweli nilivyozaliwa tarehe 14, ilipofika tarehe 17 nikapelekwa Kilingeni na mama. Akakuta inachezwa ngoma ya asili kwa ajili ya kunipokea mimi. Nilipokelewa na bibi pale ambaye ndo alikuwa mhusika mkuu wa Kilinge au msimamizi mkuu. Nikapewa jina la kiongozi mkuu wa pale katika ukoo wa Warope kwenye kabila la Kimakua, ambao sawa sawa na kama tunavyosema nchi ya Tanzania, kiongozi mkuu ambaye ni maarufu alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunasema ndo baba wa taifa. Kwa hiyo hata Vilingeni pia kuna wazee pia ambao hao, yani ukipewa jina lake ni heshima kubwa. Kwa mimi nilipewa jina la Namanka. Namanka ni ni kiongozi wa kwanza katika hilo kabila la Kimakua, ukoo wa Warope. Na hilo jina lilikuwa na heshima kubwa na sikutakiwa nipewe jina lolote lingine zaidi ya hilo Namanka. Lakini mama alikuwa anaishi mjini. Sasa ile hali ya kuishi mjini na ukizingatia pia binadamu anakuwa na yani tuseme huruma na pia anasamehe pia. Sasa baada ya kurudishwa mjini pale, mama akamkaribisha yule baba yangu kwa sababu alikataa ujauzito, lakini nilivyozaliwa alikuja kuniona mtoto. Akaruhusu yule baba atoe jina ambalo nikapewa jina la Juma. Juma ni jina la babu yangu upande wa baba. Kwa hiyo huku nimepewa jina ambalo ndio ilitakiwa nilitumie hilo, na huku pia nikapewa jina. Lakini pia mama aliambiwa katika hatua yangu ya utoto, ukuaji wangu, sitakiwi kula vyakula vingine zaidi ya ndizi ambazo hazijakomaa na zichemshwe zisitiwe chumvi. Lakini pia na uji wa ulezi ambao usitiwe sukari wala chumvi. Kwa hiyo hivyo ndio vilikuwa vyakula vyangu, na inapofika saa 12 kamili jioni sitakiwi niwe nje ya nyumbani, maana yake niwe karibu na mama yangu. Kwa hiyo yale yalikuwa ni masharti ambayo mama aliahidi kuwa atayatimiza na ataishi na mimi mpaka pale nitakapopata akili. Lakini nilipopewa lile jina tu nikaanza kubadilika pale, na huo ndo mwanzo wa matatizo yangu ambayo nikaanza kuyapata mpaka ukuaji wangu nilipofikia sasa. Sababu nilipopewa lile jina nikaanza kunyauka, yani kama jani kavu.
Unakuwa umekauka au?
Yani nilikauka, lakini sio kwamba nimekufa, yani nilikuwa nimejikunja, kwa maana kwamba nilikuwa sinyoki na muda wote nilikuwa nalia nikiwa utotoni. Baadaye mama akawa amewaza, akaona kwamba kulingana na jinsi mimi alivyonipata, kwa hiyo kila tatizo ambalo halielewi alikuwa anakimbilia kule Kilingeni. Kwa hiyo akanirudisha tena kule, wakamwambia bana, kosa ambalo umelifanya ni huyu kumpa jina lingine. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo sasa hapo mizimu ndo ambayo inakuwa inabidi ihusike katika kutoa msamaha. Sasa msamaha huo ni msamaha gani? Basi mimi nikaona kwamba yani kipindi ambacho nimepata hiyo story, niliona kwamba sikusamehewa au mama hakusamehewa zaidi ya kupewa adhabu, kwa sababu toka hapo ndo ambapo nikaanza kupata tatizo langu la bawasiri, ambao sisi kule kwetu jina maarufu tunaita mkulo. Yani unapoenda kupata haja kubwa, basi kuna kinyama ambacho ni kama utumbo hivi ambao unakuwa unatoka. Sasa mama ile hali akaanza kuiona nipo udogoni, lakini amjaribu kupambana dawa za kienyeji na nini, lakini ilishindikana. Kwa hiyo hiyo ni story yangu fupi kwamba nimezaliwa vipi. Lakini baada ya hapo nikawa nimesoma elimu yangu ya msingi nikamaliza 2009 na nikafika pia sekondari. Kwa hiyo moja kwa moja nilipofika sekondari, mazingira yetu sisi katika maisha kiukweli yalikuwa ni ya kawaida, kwa maana kwamba tunapata mahitaji muhimu lakini sio ya ziada. Lakini pia hatukuwa na nyumba wala hatukuwa na shamba, tulikuwa tunaishi pale mjini kwa kupanga. Pia nilipofika form 4 nilikuwa nimechukuliwa na mwalimu wangu wa sayansi kama kunilea, yani alikuwa amenichukua kama mzazi, naishi naye nyumbani kwake kulingana na uwezo wangu ambao yeye aliuona, na pia malengo kwamba aliamini kwamba nyumbani mazingira ni duni, basi anilee mimi ili nifikie yale malengo yangu. Sasa kweli niliishi pale mpaka ilipofikia karibu na mtihani. Wiki moja kabla ya mtihani wa taifa tulikuwa maabara tunafanya jaribio la somo la physics. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kwa sababu tulikuwa wawili wawili katika ile jaribio. Rafiki yangu ambaye sasa hivi yupo hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Adija Musa. Tunafanya lile jaribio, sasa ghafla nikaanza kupoteza mwanga, yani usoni naona kama giza. Nikawa namwambia Adija, mimi mbona kama sioni vizuri hivi? Sasa tumezoeshana utani, akawa anahisi kama ni utani fulani na namtania. Sasa baadaye nikaona kabisa yani mwanga unakata usoni. Nikaanza sasa Kuhangaika ili nitafute sehemu ya kuegemea. Sasa kipindi ile nahangaika na sioni, nikaanza kupiga piga vitu, yani kama najigonga hivi. Sasa pale ndo watu wakaanza kuwa attention kwamba huyu mtu kama ana tatizo. Basi wakamuita mwalimu, alikuwa nje, wakanishika pale. Basi baada ya hapo pia wakamuita mkuu wa shule, akapiga simu kuita bajaji kwa sababu alinihoji kwamba shida nini, nikamwambia mimi sioni, naona kabisa sioni kabisa. Lakini macho yangu yani hayakufumba, lakini mimi tu ilikuwa ni sioni mbele. Wakanichukua wakanipeleka hospitali ya wilaya Mkomaindo, inaitwa Mkomaindo. Nikafikishwa pale, wakanifanyia vipimo vya macho kwa utaalamu wao, lakini majibu ambayo yalitoka ni kwamba sina jambo yani nani yoyote ambayo linanisibu la kuhusu macho. Wakaenda mbali zaidi, wakanipima mpaka magonjwa yale mengine ya kawaida mpaka HIV, lakini ukakuta hakuna kitu. Sasa hospitali kama wamekuta hivyo, maana yake ni kwamba wakasema huyu mtu basi mrudi naye nyumbani akapumzike. Mimi nikafikishwa nyumbani. Kwa hiyo wanafunzi wengine wakaendelea na maandalizi yao, lakini sasa mimi nikabaki sasa kifamilia, maana yake shule kwa mwalimu pale ikawa nimerudishwa, nimefika nyumbani kabisa ili mama aniangalie kwa ukaribu zaidi. Walimu jioni wanakuwa wanafika wakawa wanapanga kwamba kifanyike nini, maana siku sasa zikawa zinaenda na mimi hali ipo vile vile. Na Jumatatu ambayo inafika ndio ilikuwa ni mtihani wa taifa. Sasa baadaye wakawaza kwamba huyu mtu basi bora tumpeleke katika dawa zile za jadi. Sasa mimi kwa kipindi hicho nilikuwa ni mtu ambaye kila mtu na imani yake. Mimi nilikuwa nisiamini katika mambo ya ushirikina. Kwa hiyo nilikataa, nikamwambia mimi hapana, mimi naamini tu Mwenyezi Mungu ndo amenipangia hivi na yeye ndo ambaye anapanga. Kama nitaona, kama nitafanya mtihani basi yeye ndo ambaye anajua. Lakini sasa labda niwaambie jambo moja kwamba haya mambo yote ambayo yanatokea mpaka hili jambo ni kule Kilingeni, kwa sababu Kilingeni hawakutaka mimi nisome niwe msomi, kwa sababu walishanipangia kazi kwamba baadaye nitakuja kuwa kiongozi wa kule, yani nitakuwa mganga wa kule na mimi ndo nitakuwa msimamizi mkuu wa kule. Kwa hiyo wakawa wananiwekea vipingamizi vingi ili safari yangu iishie njiani. Kwa hiyo baadaye wakachukua nguo yangu ambayo nilikuwa naivaa mara kwa mara, wakaenda nayo huko kwa mtaalamu. Kule kwa mtaalamu majibu ambayo wenyewe, lakini walirudi na dawa, wakanipa zile dawa ninywe. Mimi nilitumia zile dawa kwa sababu nilipata hofu, kwa sababu siku zilikuwa zinakaribia na mimi kiukweli kusoma nilikuwa yani napenda zaidi. Sasa nimekunywa zile dawa nikaanza kuharisha, yani kama imeenda kusafisha vitu fulani kwenye tumbo langu. Baada ya hapo imefika Jumapili usiku kwenye kama saa 6 saa 7 hivi ndio nikaona, ambapo asubuhi inapofika inabidi niingie kwenye chumba cha mtihani. Sasa nimeona, lakini saa kichwa kimeanza kuniuma ghafla, yani naona lakini nipo katika maumivu makali ya kichwa. Baadaye walimu wakanishauri kwamba sasa hapo, kwa sababu ilikuwa wanafika mpaka ule usiku ili kuniangalia kwa ukaribu, kwa sababu katika shule yetu mimi top 3 mimi nilikuwepo. Kwa hiyo walimu walikuwa ni wana imani kubwa na mimi, kwa sababu ni shule ya kata, afu ilikuwa ni mpya tu, ilianzishwa 2010. Kwa hiyo walikuwa wanategemea mimi niwe miongoni mwa watu ambao wa kuitangaza ile shule. Kwa hiyo wakaniambia hapo sasa hivi relax, yani usisome usifanye nini, wewe kwenye mtihani utaingia na utafanya mtihani salama na Mungu lazima akusimamie. Kweli mimi nikawa nime relax. Kwa hiyo wiki moja kabla ya mtihani sikusoma kitu chochote na nilikuwa katika msongo wa mawazo, kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba sasa hii hali amenifanyia nani na ni kwa nini. Basi ilipofika asubuhi mimi nikajiandaa. Wenzangu wengi sana walinipitia kwa sababu nilikuwa katika hali ya mawazo mawazo. Kwa hiyo nikawa natembea nao naenda shuleni. Sasa shuleni naenda, unakuta njiani wanafunzi wengine wa form 1, form 2 wanakuangalia wewe, wanakuzungumzia wewe. Sasa ile hali pia na ile sikupenda. Sasa nakaribia shuleni nikapata tatizo lingine, yani kama mtu amefika amenipiga na nyundo kwenye paji la uso hapa, nikawa nimeanguka. Wakanibeba pale, lakini nilikuwa sijifahamu. Wakanipeleka kwenye nyumba ya mkuu wa shule. Nikalala pale, wale wakaendelea na maandalizi. Sasa nimeamka, nimejifahamu, ndo nipo pale kwa mkuu wa shule. Wapo na walimu baadhi wananipa huduma pale. Sasa ikawa wanadiscuss kwamba wafanye nini, maana hawajui cha kufanya, lakini pia wanashangaa kwamba sasa hapa huyu mwanafunzi kama kuona ameshaona, hili ni jambo gani lingine. Kwa hiyo yule mkuu ni mwenyeji wa mikoa ya kaskazini, alikuwa na dawa zake sasa yeye kama yeye za mitishamba, akaenda kuzichukua mule ndani, bana, huyu mtu tumsaidie. Wakanikorogea kwenye chai, nikanywa zile dawa. Lakini sasa ukafika mpaka muda wa mtihani unaanza. Sheria ilikuwa ni kwamba dakika 30 za kwanza kama mwanafunzi hajafika, maana yake hapo mtihani inabidi saa, yani haruhusiwi
Kuingia kufanya.
asiingie. Sasa mimi dakika zile zikawa sasa zimepita. Wakafika wasimamizi wale, wakasema bana, huyu mtu inabidi tumwandikie difficult form, yani arudie mwaka. Mimi nilivyosikia vile, hata kama nilikuwa naumwa, nikapata nguvu hapo hapo, nikaambia hapana, kwa sababu mimi yani kurudia mwaka hapana. Na nilikataa kwa sababu maalum kwamba nikumbuka mazingira yangu ambayo nimesoma, yani kuanzia form 1 mpaka nafika form 4, unakuta form 1 yenyewe niliripoti mwezi wa 4, alafu pia wakati mwingine nilikuwa ni yani nafanya biashara zangu binafsi, yani kusoma nilikuwa yani ni kwa shida mpaka mwenyewe nipambane, mpaka pia wadau wapambane, kwa sababu mazingira yangu yalikuwa duni. Kwa hiyo sasa nikaona zile haso siwezi tena kuzirudia. Kwa hiyo nikasema bana, nitafanya mtihani hivi hivi, nikifeli basi nitajua mbele kwa mbele, kama nilikuwa tayari nimeshajitoa mwanga. Kwa hiyo nikapelekwa kwenye chumba cha mtihani, lakini wanafunzi wale wengine ambao nilikuwa nao karibu zaidi walikuwa ni mpaka wanalia, kwa sababu nilikuwa nawaona. Kwa hiyo waliponipeleka kwenye dawati langu, wakaniwekea na maji kwenye ndoo ndogo ili kunikandakanda kila baada ya muda. Sasa mtihani wa kwanza nimefanya haukuwa wa sayansi nakumbuka. Kwenye ile mitihani ambayo sio ya sayansi nilikuwa nafanya kwa ugumu, lakini sio ugumu ule kama kwenye mitihani ya sayansi. Sababu gani? Nilipofanya ile mitihani usumbufu haukuwa mwingi. Ilipofika siku ya mathematics ambayo ndo ilikuwa Jumanne, yani nilifanya mtihani ule kwa kazi sana, kwa sababu ilikuwa kila baada ya muda inabidi nitolewe nje wanihudumie kama dakika 10 hivi, alafu baada hapo naendelea tena na mtihani. Kwa hiyo ule mfumo ule uliendelea mpaka mtihani wa chemistry, biology, physics. Ila kwenye mitihani mingine Kiswahili, history nilikuwa tu yani nafanya katika tu hali ambayo yani naumwa, lakini sio kama ile mitihani ya sayansi. Kwa hiyo kila mmoja akawa sasa anaongea lake. Unajua binadamu kwamba huyu Juma anafanya yani masomo ya sayansi yuko vizuri. Kwa hiyo itakuwa labda amerogwa ili asifaulu masomo hayo ya sayansi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa yani katika imani yangu nilikuwa naamini kwamba mimi naamini Mungu ndo amepanga. Yaani nilikuwa akili yangu haiamini kabisa katika mambo kwamba eti nimerogwa. Ikafika wiki ya pili tunafanya majaribio sasa, practical, mitihani ya practical. Tukafanya, nilipomaliza tu na homa zangu zote zikawa zimeisha. Lakini nimemaliza vile na nipo mzima, walimu, mzazi wangu, majirani, wanafunzi wengine wote walisema kwamba hawezi kufaulu, yani Juma hawezi kufaulu. Kwa hiyo hata mimi yale maneno yakaniingia katika akili yangu, nikaamini kwamba hawa wanaosema itakuwa wapo sahihi, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa nikijiangalia jinsi ambavyo nimefanya mtihani, naona kabisa kufaulu hapa hakupo, kwa sababu nikawa pia nakumbuka 2012, yani mwaka wa nyuma kabla yangu mimi kuwa form 4, kuna mwanafunzi ambaye alikuwa yupo vizuri sana. Moko alipata mpaka 1, alipiga A chemistry, mathematics, lakini amefika mtihani wa taifa akapata C tatu tu ambazo ni chemistry, biology na Kiswahili, alafu physics akawa amepata D, lakini akawa yani hajabalance kombi lolote lile. Sasa nikawa naona yule alikuwa vizuri na wala alikuwa haumwi, lakini alipata viasa, mimi nani? Kumbe Mwenyezi Mungu naye kila mmoja amempangia Riziki yake. Mbali na kwamba mtu unaweza ukawa na uwezo, lakini pia ndio hivyo, na Mungu naye anakuwa na mipango yake. Kwa hiyo mimi nikawa sasa nimerudi nyumbani rasmi, nikawa nimekuwa sasa mwanakijiji. Sasa kipindi ambacho nasubiria matokeo, nilikuwa nafundisha tusheni, kwa sababu mimi yani kufundisha nimeanza toka nipo form 2, ila tu nilikuwa tu nafundisha ile kwa rafiki zangu wale wa karibu wa form 1 wa shule ya msingi, mpaka nipo form 3 namchukua wa form 2 nawafundisha. Sasa nilipofika form 4 nikawa nimepata experience na nikawa nawafundisha sasa kwa pesa, nawaambia bana mada moja 2000. Kwa hiyo wanakuja wanafunzi kadhaa nawafundisha pale nyumbani. Sasa siku moja ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 11.
Nikuache kidogo kwanza. Kwa matokeo yalitoka yalikuwa huko vizuri?
Hapo maana yake bado matokeo bado.
Okay.
Kwa sababu matokeo yanatoka mwezi wa pili huko. Kwa hiyo hiyo sasa nipo nyumbani sasa nasubiria matokeo. Tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huo 2013, ilikuwa ni saa 11. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Fadi. Nilimaliza naye saa Masasi hapo hapo.
Ni wapi hapo?
Tunapiga piga story na nini huku nyumbani. Sasa ukafika ugeni. Ugeni yule ulifika kuniulizia mimi, lakini kwa kuwa sikuwepo mimi nikakuta maelezo ya ugeni huo. Nilivyorudi jioni ile, mama akaniambia kwamba kuna mtu hapa alifika, mgeni wako. Alikuulizia, nikamjibu kwamba haupo, lakini akasema kwamba atafika baadaye. Nilivyomuuliza jina, amesema kwamba wewe kwa jina umfahamu, lakini kwa sura unamfahamu. Lakini pia ameacha hii karatasi. Ilikuwa ni yani plain kabisa, haijaandikwa kitu, pepa nyeupe kabisa hiyo karatasi.
Hiyo karatasi.
Kosa la kwanza ni kupokea ile karatasi mama. Mama aliruhusu kupokea ile karatasi tayari kwamba alimkaribisha yule mgeni moja kwa moja katika familia yetu. Karatasi ile akanipatia mimi, na mimi pia nikawa nimepokea vile vile muhusika mkuu. Nikaenda kuweka ndani nikiamini kwamba kwa kuwa amesema baadaye atafika, basi na hii karatasi naamini hiyo kazi yake nitakuja kuifahamu muda ambao atafika. Yupoje? Akaniambia ni mtoto wa kiume, yani kimakamu, mvulana, kimakamu ni kama miaka 14 au 15.
Ni mvulana?
Nikaamini kwamba labda anataka mambo ya tusheni. Sasa nimekaa pale naandaandaa vipindi vyangu vya kesho asubuhi, ilikuwa ni mida kama ya usiku baada ya kupata chakula. Mimi nilikuwa nalala kwenye chumba nikiwa peke yangu tu. Sasa usiku imefika kama saa 4 hivi, nikaanza kusikia mlango unagongwa. Ile nyumba ilikuwa ni ya wapangaji. Kwa hiyo sasa mazingira yake nataka hapo mtazamaji aelewe kwamba sio kwamba alikuwa anagonga mlango wangu mimi, aligonga mlango wa geti, yani maana yake wa kuingilia kwenye ile nyumba. Sasa niliposikia unagongwa, afu sauti linasema odi odi, ni sauti la, yani niliposikia nikavuta picha kwamba huyo ni mwanaume ambaye ni baba, kwa sababu mimi mgeni wangu mimi amesema ni wa kiume lakini ni mtoto.
Mtu mzima.
Kwa hiyo sasa ikawa naamini huyo sio wangu, itakuwa tu wa mpangaji mwingine. Sasa nimeona zile hodi zinazidi, yani hafunguliwi yule mtu. Mimi nikaona kwa bado sijalala, basi mko niende nikamsikilize. Nimetoka kwenye chumba pale nacholala mimi, nimetoka niingie pale katika mazingira yale ya uani pale, nikamkuta binti amesimama. Yule binti sikumchunguza sana kwa sababu nilivyomuona nikaamini kwamba humu kuna vijana ambao wamepanga wanajitegemea, mabachela. Kwa hiyo nikaamini kwamba mchakato wao ule wa kuchukua mabinti bado unaendelea. Kwa hiyo nikaamini na yule pia ni miongoni mwao. Sasa napita nikamfungulia yule nani mgeni, nashangaa yule binti ananishika mkono. Aliponishika mkono, mwili ulisisimuka, kwa sababu pale nikaanza kumwangalia kwa ukaribu, muonekano wake na mimi sikuwaza kama angenishika mkono. Nasema hivyo kwa sababu yule binti alikuwa amevaa gauni lake safi jeupe fulu kabisa.
Amevaa na foni zake zilikuwa nyeupe, ameshika na simu nakumbuka, na amevaa na viatu. Yani alikuwa tunasema amemetisha, yani amevaa full white.
White.
Sasa na ni mzuri. Sasa uzuri wake siwezi nikamuelezea sana mkanielewa, kwa sababu hakuna wa kumfananisha, hakuna.
Alikuwa vizuri sana.
Hakuna. Kwa hiyo maana yake yani ila tu kama ni mzuri na hakuna wa kumfananisha. Sijaona, labda kama kwa kuwa sijazunguka sana. Lakini aliponishika mkono akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia kuna mtu hapa anagonga, naenda najiuliza maswali. Amepata yani kwa nini amenishika mkono? Kwa nini tu labda asiniulize tu hivi hivi tu bila hata kunishika mkono? Akaniambia hivi, mimi ndo nilikuwa nagonga na pia ni mgeni wako. Yaani brother, nikwambia jambo moja kwamba kuna mambo mengine ambayo unajiuliza lakini hupati majibu, na kama hupati majibu inatakiwa ukubali kwamba bana sawa. Kwa hiyo maswali ambayo mimi nilikuwa pale nawaza, yani nilikuwa najiuliza mwenyewe peke yangu sipati majibu, afu baadaye nakubali kwamba sawa, liendelee jambo lingine ili nione kinaendelea nini. Kwa sababu ananiambia yeye ndo ambaye alikuwa anagonga. Sauti mimi nimelisikia la kiume, lakini pia sikumuona mtu ameenda kufungua mlango ule, lakini pia na yeye ni binti amefunguliwa na nani? Na hapo pia anasema ni mgeni wangu mimi, na sikuwaza ama labda kuna siku atafika binti kama yule labda aseme nimekutembelea wewe. Na hapo pia ukizingatia mazingira ambayo mimi nimelelewa kwamba mama yangu alikuwa hataki kuona mimi nipo karibu na mabinti, hataki. Ingawa kwamba nilikuwa nao kwa ukaribu, lakini nikifanya siri, sio kama vile ambavyo kwamba eti anafika labda vile nyumbani ilikuwa. Alafu pia usiku, kwa nilikuwa naogopa kwamba huyu kama anafika hapa sasa hivi hivi tunaingia pale ndani, mama akisikia itakuwaje? Kwa sababu nilikuwa nakaa naye yani chumba Bennett kabisa hivi, kwamba kama mnaongea usiku hivi huko mama anasikia. Sasa lazima asikie.
Lazima asikie.
Na mama yangu mimi alikuwa ni mtu ambaye mjanja mjanja, yani anaweza ukasema amelala kumbe hajalala. Kwa hiyo sasa ni shida. Sasa baadaye nikawa tu nimeamua tu bana, karibu. Yani nilimkaribisha kweli, alikuwa amevaa miwani pia na nywele zake zilikuwa ni safi. Yani nikimuelezea nafikiri tutapoteza muda kwa sababu maelezo yake hayaishi.
Ya sawa, eh?
Aliingia ndani, ameingia pale ndani akakaa, na mimi pia nikawa nimekaa, lakini nimekaa attention kwa sababu nilikuwa ni sielewi elewi kwamba huyu mgeni mbona muonekano wake na ndani mwangu mbona tofauti. Kwa hiyo akaniuliza kwamba umepata mzigo wangu? Hilo nilikuwa swali la kwanza. Umepata mzigo wangu? Nikamwambia hapana, sijapata mzigo wangu. Akasema hapana, mimi nilifika hapa jioni, nimemwachia mama yako mzigo, nikasema nitafika baadaye. Mimi nikamjibu kwa jinsi ambavyo nilivyoelekezwa mimi na mama kwamba mimi nilifika, ni kweli nimesikia kuna mtu alifika hapa, lakini ni wa kiume, alafu pia mtoto ambaye alinipa tu karatasi akasema mama yako alikosea, hakuniangalia vizuri. Nilifika mimi na karatasi ndio nilimpa mimi kweli. Sasa nikawaza pia hapo pia maswali, lakini sikupata majibu. Nikasema sawa. Yaani nilikuwa kila nikijiuliza kitu sipati majibu, afu pia nakubali nasema sawa. Akaniambia itoe kwanza ile karatasi. Nikasema sasa niitoe ili nione anataka nini nikitimize. Baada ya hapo ili aondoke, mimi niwe kwanza huru, kwa sababu nilikuwa ni najiona kama ni sipo huru hivi. Nilipotoa ile karatasi, cha ajabu ni kwamba niliiweka sehemu ya kwake, sikuchanganya mafaili hata kidogo, lakini nikakuta ile karatasi imeandikwa motion ya debate. Tunasema debate kwa yani mdahalo. Sasa ile motion imeandikwa kwamba man is better than education. Sasa naikumbuka vipi? Kwa sababu muda ule nipo kwa rafiki yangu jioni, kuna mdogo wake yeye wa kike ambaye anasoma shule ile ambayo tumemaliza sisi, alinipa kwa sababu mimi na kaka yake uwezo kidogo ulikuwa ni tofauti. Kwa hiyo akaniletea mimi, akanipa kwamba kaka, naomba nisaidie hii motion point zake. Mimi nikawa nimemsaidia. Kwa hiyo nilivyoona na pale tena nikawa nashangaa, hii motion si ndo kama ile? Alafu pia karatasi haikuandikwa, kwa nini sasa hivi naikuta imeandikwa? Kwa hiyo nikajiuliza maswali, alafu pia nikakuta pia sipate majibu. Nikamwambia Karatasi hii hapa hii. Akaniambia sasa nisaidie hiyo motion kwa sababu na kazi nayo kesho. Nikamuuliza wewe unasoma? Akaniambia ndio nasoma. Lakini ananijibu haniangalii. Yuko busy na simu yake. Simu ambayo hata sijui aina gani ile, kwa sababu mimi nilikuwa naona tu haina hata jina. Sasa akaniambia kwamba nasoma shule ambayo wewe umemaliza. Muonekano wake hafanani na mwanafunzi wa shule ya government, ya serikali, hafanani nayo kwa sababu ana nywele ndefu, afu pia yani mazingira yake, kwa sababu ndio hivyo, yani mazingira ya serikalini haitakiwi uwe mtu ambaye unajilemba lemba zaidi, hata haitakiwi.
Yeye alikuwa mrembo.
Yeye alikuwa ni amejilemba zaidi.
Hajachoka.
Yeye hajachoka nasema hivyo, hajachoka. Kwa hiyo baadaye nikamsaidia, lakini nilikuwa namsaidia kwa haraka ili aondoke. Nikaandika pointi zangu kama 4 hivi bila maelezo. Nikamwambia nimemaliza, hii hapo. Akachukua kibegi fulani kwa mdole ilikuwa vinaitwa vinainai, yani akatoa karatasi ambayo ilikuwa na maswali 50. 25 ya physics, nusu pia ya chemistry. Form 1 na form 2. Akaniambia nisaidie na hayo kwa sababu ni kazi ambayo tumepewa na mwalimu fulani. Akasema mpaka lile jina la yule mwalimu ambaye ndo mimi alikuwa ananilea. Nikasema ni kweli yule mwalimu ni wa physics na chemistry. Akasema itakuwa kweli labda watoto wa matajiri hawa ameruhusiwa asome katika mazingira kama hayo. Basi mimi nikaanza kujibu yale maswali, lakini nilikuwa najibu sasa nikawa yani kama tunaviziana, yani nikiwa busy na solve hivi, yeye ananiangalia, alafu nikiinuka nikimwangalia yeye anaficha sura yake. Kwa hiyo ikawa kama yani tunaviziana. Mimi pale nikawa sasa tena akili ya kufanya ile maswali ikawa tena haipo. Kwa hiyo nikalipua lipua pale yale maswali yale. Ilipofika saa 7 usiku
Sababu usiku kulikana muda mrefu.
nilikaa naye muda mrefu, alafu mlango haukufungwa, lakini pia watu walikuwa wanapita wanaenda toilet, lakini nilihisi kwamba sisi hapa wanatuona, lakini kwa kuwa mlango upo wazi, basi hata kama mama akifika atasema kwamba bana hapa hamna jambo baya, kwa sababu mlango wameacha wazi na watu wamekaa.
Wazi.
Na mimi nilifanya hivyo makusudi, na hata taa ile siku zima pia. Kwa hiyo ikawa sasa nafanya yale maswali. Ilipofika tu saa 7 sikumaliza, nikaambia mimi nimechoka, naomba tu uende kesho asubuhi pia uje, kwa sababu mimi hapa nafundisha. Hakuwa mbishi, akachukua yale maswali akaniambia nashukuru sana, lakini kuanzia leo mimi ni rafiki yako. Yaani brother, naomba unielewe vizuri hapo.
Kakwambia au kakukomandi?
Hapana. Alisema tu kawaida, kuanzia leo mimi ni rafiki yako. Sasa akaondoka, akatoka nje. Mimi nikasema nimsindikize kwa sababu siku zote wanaume sisi ni wakarimu sana kwa mabinti. Yaani nilikuwa najiuliza maswali, lakini inapofikia sehemu fulani najisahau, nahisi kama bana hem kwanza tu. Kwa hiyo nikawa sasa navaa t-shirt ili nimsindikize. Nimefika pale nje sikumuona, nikasema labda itakuwa anasubiri kule kwenye geti kule. Nimefika kule pia sikumuona. Sasa nikawa najiuliza tena vile vile kwa sasa ametoka vipi? Amefungua nani? Alafu baadaye nakuta yani automatically nasema sawa bana. Yaani nasema tu hivyo. Sasa ile hali ilikuwa kumbe sio ya kawaida. Yaani nilikuwa najiuliza, naogopa, lakini pia baadaye nakuwa napoa kawaida. Sababu gani? Haikuwa katika under control mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile sasa nitaelezea mbele ni kwa nini ilikuwa hivyo. Sasa nikarudi ndani. Nilipo ndani nikawa sasa nawaza. Yaani sasa ndo pale sasa akili yangu ile sasa imerudi sasa. Nakaa nawaza hivi alipofika, nilivyozungumza naye, alivyokuwa ananivizia vile, ananichunguza, ananiangalia, kwa nini? Sasa nimewaza vile, kiukweli sikupata usingizi ule usiku kwa sababu nilikuwa yani kama naona mapicha picha hivi. Ilipofika saa asubuhi, wakati mwingine ili udanganye vizuri anatakiwa ujiandae. Sasa nilipoamka tu asubuhi nikamsalimia mama. Akaniuliza swali la kwanza, vipi mgeni alikuja? Ndio swali lake. Sasa mimi nilikuwa njia panda.
Je, alitusikia usiku? Kwa hiyo ananitega? Nikasema hapa inabidi tu niseme tu ukweli. Nikaambia ndio alikuja. Ulimuuliza jina? Sasa yani kwanza sikumuuliza jina. Afu pili sikupanga kwamba akiniuliza nimuongopee jina gani, kwa sababu yeye anafahamu kwamba alifika nani? Mvulana, alivyoniambia yeye. Mimi nikamwambia kwamba mimi sikumuuliza jina. Kiukweli maneno ambayo aliyazungumza mama, naamini kwamba ndio kitu ambacho kilifika kunitokea mbele.
Alizungumza maneno gani?
Aliongea maneno yani ya kunikemea, lakini kwa kunipa matokeo mabaya ya kuwakaribisha watu ambao siwajui. Kwa hiyo akawa tu yani anasema kwamba ipo siku utawakaribisha majini, kwa sababu wewe unamkaribisha mtu, unakaa naye ndani, unazungumza naye, alafu humjui, humuulizi jina lake, anaishi wapi, hujui. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nilikuwa tu mpole, lakini pia sasa nikaamini kwa kuwa yule amesema atakuwa rafiki yangu, basi akifika nitamuuliza jina. Sasa mchana mambo yameendelea kawaida tu, mazingira ya kawaida. Ilipofika tena sasa usiku saa 6, niseme jambo moja, kuanzia tarehe 17 mwezi wa 11 sikuwahi kupata usingizi ule ambao nilikuwa naupata kabla. Sikuwahi kupata ule usingizi kuanzia 2013 mpaka 2017. Sikupata ule usingizi. Yaani maana yake usingizi wangu mimi kuanzia pale ulikuwa ni wa kupangwa kwamba sasa hivi lala, sasa hivi hapa haulali, ndio hivyo. Kwa hiyo mtanielewa huko mbele. Kwa hiyo tangia pale usiku nikawa kila nikijaribu kusema nilale naona silali, mpaka ilipofika saa 6 mlango uligongwa sasa wa kwangu, sio tena kule. Sasa siku ya pili akagonga tena mlango wangu mimi moja kwa moja.
Moja kwa moja. Geti lilikuwa wazi au?
Hapana, ulifungwa. Lakini sasa na hiyo ilikuwa ni saa 6 sasa, haikuwa kama vile mapema. Kwa hiyo alivyogonga mimi nikaenda pale na sikulala. Nikafungua, nikakuta mrembo yule amevaa sasa nguo nyekundu kuanzia juu mpaka chini kama kawaida yake. Yani akivaa nguo maana yake ujue anametisha mpaka simu mpaka headphone. Yani alikuwa anapenda anavaa mpaka phone. Lakini sasa amefika pale siku ya pili, ujio wake haukuwa wa furaha kama jana.
Ulikuwaje ujio wake?
Amefika pale amekasirika, na amekasirika nilijua vipi? Kwa sababu namkaribisha hajibu, haongei, kukaa hakukaa, alikuwa tu amesimama. Alafu amesimama mlangoni. Kwa hiyo sasa mimi baada ya kuona vile nikaanza sasa kupata uoga kwamba labda huyu binti itakuwa labda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Lakini sasa kwa kuwa simuelewi muelewi, mimi sasa mwanaume nikaa naogopa kwa kuwa simuelewi muelewi, kwanza simjui, alafu pili hata ujio wake anakuja tu usiku. Kwa hiyo nikawa napata woga. Kwa hiyo kama angekuwa yupo labda mlango pale uko wazi, ilibidi nikimbie nitoke nje. Lakini sasa yeye alikuwa amesimama pale mlangoni.
Katikati ya mlango.
Niliwaza kwamba nijaribu labda kumuita mama. Nawaza, afu baadaye nakuta tu moyo wangu unakuwa baridi. Baadaye sasa nikamuuliza, kwani kuna tatizo gani? Akaniuliza swali la kwanza, unamjua Faidha? Mimi nikajibu namjua. Nilivyojibu vile tu, yule binti kwa kuwa alivaa miwani, nikaanza kuona machozi yanatoka.
Kama analia.
Sasa alivyoanza kutoa yale machozi, yani machozi yanavyozidi kuongezeka ndivyo jinsi ambavyo mimi nikaanza kupata maumivu kwenye kila kona ya mwili. Yani kila kona ya mwili, kuanzia vidoleni mpaka kwenye unyayo, kote napata maumivu. Na ashumu kwamba labda umepigwa fimbo moja kali sana. Sasa maumivu haya ambayo labda kama unayapata sehemu ambayo umepigwa fimbo uyapate kwenye mwili wote. Ye kadri anavolia zaidi na mimi ndivyo jinsi ninavyopata maumivu. Akaacha baadaye.
Na mimi ndo maumivu akawa yametulia. Pale ndo nikaona kwamba hii hali sio ya kawaida. Na hapo pia hapo labda yani huyu binti ambaye namuelezea hapa ni hivyo, lakini yani sikupenda nimuelezee sana katika jina lake, lakini naomba tu unielewe kwamba kwa sababu mahusiano yetu ya kifamilia hayapo vizuri kwa sababu hiyo hiyo. Kwa hiyo ameniuliza kuhusu huyu binti ni nani sasa. Huyu binti mimi nilikuwa nasoma naye darasa moja. Alafu pia ndio binti wa kwanza kabisa mimi kujenga naye mahusiano ya kimapenzi. Na mahusiano yale sielewi kwamba sijui yalikuwa ni ya uongo. Yaani kwa sababu bila huyu kiumbe ndio ningejua kwamba huko ambako tulipanga tufike tungefika au tusingefika, lakini yalivurugika kwa sababu ya huyu. Lakini nilikuwa naishi naye vizuri na kwa sababu hakukuwa na stress, sababu kila mmoja alikuwa anaishi kwa mapenzi yale ya kishule shule yale. Kwa hiyo sasa aliniuliza, alivyomaliza pale, alivyoacha nani pale kutoa machozi, akaniuliza ni nani wako huyu? Mimi nikamjibu ni mchumba wangu. Yaani bila hata hofu na bila hata kufikiria, kwa sababu ndo uhalisia katika moyo wangu ndo ulikuwa huo. Sasa akaniuliza, hivi wewe Juma unahisi kama mimi nipo kama nyinyi? Aliniuliza tu hilo swali, sasa mimi nipo kama nyinyi. Sasa nikajiuliza, yani yeye yupo kama sisi, tunahisi hivyo, sasa yeye ni nani? Na jina langu Juma amelijuaje? Naona? Sasa nikawa najiuliza maswali afu baadaye sijibu, yani sababu sipate majibu, akawa sasa anaendelea naye ya kusema. Sasa msemo wake mkubwa ambao ni msemo ambao mpaka leo hii unaendelea, yani kama kauli mbiu yake au sera yake, anasema kama unataka kuianzisha vita basi ujue kuikabili hiyo vita. Usianzishe vita ambayo hujui kuikabili. Akaniambia hivyo. Mimi sikumuelewa maana yake nini, sababu niliona tu kama tu ananipa mikwala ya kijinga, yani mapenzi ya unajua mapenzi mtu mpaka mama baba unamwona hafai. Yani mimi hata kama mama yangu alikuwa anani control safi kabisa, yani saa ngapi uwe hapa, yani kwa sababu nilikuwa saa 12 sheria hiyo, yani hiyo mama alikuwa ameiweza. Yani ukubwani form 4 saa 12 kama sipo nyumbani, viboko ambavyo napigwa mimi sio vya hapa. Lakini nilikuwa sielewi ni kwa nini anafanya vile. Kumbe ni sheria kutoka kule kwenye himaya yao.
Kilingeni.
Sasa baadaye sasa yule binti akaniambia jambo moja. Akaniambia kama unataka kuianzisha vita ujue kuikabili vita. Sasa kuanzia sasa hivi huyo binti ndo huyo binti ambaye nimemsema hapo, huyo mchumba wangu ambaye wa shuleni. Sasa akaniambia fanya kama humjui. Ukikutana naye usimsalimie. Akisema jambo usimuitikie, na sitaki uende hata kwake. Mimi naitwa Juliet. Siku ya kwanza blaza, yale mambo ya kwenye maigizo kuona sijui kitu kinatoweka na nini, ndo siku hiyo mimi naona live.
Usiku huo.
Usiku huo. Yaani pale pale mlangoni pale ametoa ile kauli yake au tamko lake lile, akasema mimi naitwa Juliet, akatoweka.